Hii ni K-News habari.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia kijana aitwaye Humphrey Francis Kihali, miaka 25, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya, kwa tuhuma za mauaji ya baba yake mzazi aitwaye Francis John Kihali, miaka 50, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya. Awali Septemba 10, 2023 majira ya saa 10 dakika 45 jioni huko eneo la Ilemi, mtuhumiwa alimvizia baba yake ambaye nishamtaja pale juu akiwa chumbani kwake na kisha kumpiga kwa kutumia ubao, ambapo alikimbizwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya na kufariki dunia leo Septemba 11, 2023 majira ya saa 1 na dakika 30 asubuhi. Pamoja na uchunguzi wa awali kubainisha kuwa mtuhumiwa ana tatizo la akili. Uchunguzi unakamilishwa ili hatua zingine za kisheria ziweze kufuatwa.
Jana mida ya saa 10 tulikokuwa tumetoka kanisani, nilimkuta babu yupo salama kabla hajapigwa. Nikamuuliza, "Babu, umelala?" Akanijibu akasema ndio. Ulikuwa unasemaje? Nikamwambia hamna. Nikapeleka mkaa nje nikarudi. Ile kurudi ndio nikawa nimemkuta babu amelala chini, lakini damu zinavuja kichwani. Hapo alikuwa anaongea, lakini nikamuuliza tena simu, "Babu, simu yako iko wapi?" Akasema ipo ndani. Nikaenda nikatafuta sikuiona. Ikabidi tena nimtafutie mjomba mwingine, nikaenda nikamkuta kule chini kwa mkono, nikamwambia, "Mjomba, kule babu amepigwa amelala."
Mimi ni balozi wa eneo hili shina namba 2. Kwanza sikuwepo, nilikuwa msibani, nimerudi usiku. Niliporudi usiku saa 2:30 akaja mjumbe kuniambia, akasema, "Mama, kuna tukio limetokea huku, Baba John Fadi jana alikuwa amepigwa lakini amefariki." Kwa hiyo hapo ikabidi tutoke pale tuje mahali penye tukio lipo. Tulipofika hapa, yule kijana ambaye ni mgonjwa wa akili wakawa wamemfungia ndani. Jinsi ya kumtoa yule kijana tukawa tumeshindwa, ikabidi tutoe taarifa kituo cha polisi. Akaja kamanda mkuu ndo akamchukua akaondoka naye ili tupate balance ya kuendeleza na msiba.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa wazazi na walezi ambao wana watoto wenye changamoto za afya ya akili kuchukua tahadhari kwa kuweka uangalizi madhubuti na kufuata maelekezo ya utumiaji wa dawa wanazopewa ili kuzuia madhara makubwa haya yasitokee katika familia zao.
Hii ni K-News habari.